Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kukusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho hii update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, hivi kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zimekuwa gumzo na zina trend kinoma noma ni baada ya mwanadada Zari the Boss Lady aliyekuwa mpenzi wa zamani bwana mkubwa Diamond Platnumz ambaye amezaa naye watoto wawili bana huko South Africa, amefunguka mazito kupitia kwenye moja interview ambayo ameifanya na kituo cha habari kikubwa sana hapa nchini Tanzania cha bwana mkubwa Millard Ayo, na kufunguka kusema ya kwamba amewajibu wale ambao walikuwa wanazungumza juu ya yeye kuachana na mpenzi wake Shakibu, ambapo mpenzi huyo watu wengi walikuwa wakimuita kibenteni wa Zari bana, kutokana na umri wa Zari kuwa mkubwa kuliko bwana mkubwa Shakib bana. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi sana, kila mtu alikuwa amezungumza lake juu ya ile ambalo linaendelea kwa mitandao ya kijamii, wengine wakisema ya kwamba penzi la mwanadada Zari the Boss Lady bana lilivunjwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz, na hii ni kutokana na kile ambacho kilipotoa na kuelezwa kwamba Diamond Platnumz bana alienda South Africa ni kama wiki moja iliyopita huko na kukutana na mwanadada Zari the Boss Lady. Sababu ambayo imempelekea bwana mkubwa Diamond Platnumz kwenda South Africa ilikuwa ni kwenda kukagulia mjengo wake bwana alikopo huko, lakini imekuwa ni kawaida na desturi ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kila anapofika South Africa lazima akutane na baby mama wake bana Zari the Boss Lady. Huenda ikawa labda ndio sababu ambayo imepelekea au kusababisha wawili hawa Zari the Boss Lady na kibenteni wake bana Shakib kuachana, kwa sababu Diamond Platnumz bana alipokuwa huko South Africa alishare video clip pamoja na picha akiwa romantic sana na mwanadada Zari the Boss Lady, na tokea hapo bana tumemwona kibenteni wa Zari hapa namzungumzia Shakib bana kupata interview mbalimbali especially kwa mwanadada Mange Kimambi na kufunguka kusema ya kwamba yeye na Zari the Boss Lady kila mtu anafanya mambo yake hivi sasa na kufuta kila kitu ambacho walishawahi kupost bana kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram na sehemu nyingine nyingine bana. Kwa hiyo kiukweli iliwashtua watu wengi sana, wakataka kufahamu kwamba ni kweli sababu hii ambayo imepelekea kusababisha wawili hao kuachana baada ya mwanadada Zari the Boss Lady kuonekana na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kiukweli maneno yalikuwa mengi sana na sintofahamu zilikuwa nyingi kwa mitandao ya kijamii, lakini siku ya jana bana mwanadada Zari the Boss Lady kupitia moja interview ambayo ameifanya na bwana mkubwa Millard Ayo, kama nilivyokuambia hapo, amefunguka mazito na kusema kwamba sababu ambayo imepelekea wawili hao kuachana bwana yeye na mpenzi wake Shakib. Kwanza alifunguka kusema kwamba yeye na Diamond Platnumz bana sio wapenzi, yeye na Diamond Platnumz ni mabesti bana, na ukiachana na kuwa mabesti wamekuwa ni watu ambao wakisapotiana mambo mbalimbali, lakini kubwa zaidi ambalo linawafanya wawili hao wanakuwa pamoja ni watoto ambao amezaa. Ifahamike kwamba Diamond Platnumz bana amezaa watoto wawili kwa mwanadada Zari the Boss Lady, bwana mkubwa Nillan pamoja na mwanadada Tiffah bana, na ndio hicho ambacho kinafanya wawili hawa kuwa karibu. Hayo ni maneno ambayo aliyazungumza mwanadada Zari the Boss Lady kwenye moja interview ambayo alikuwa anaifanya na kituo cha habari hapa nchini Tanzania cha bwana mkubwa Millard Ayo. Lakini aliendelea kuzungumza na kusema kwamba bana Diamond Platnumz ana mpenzi wake Zuchu na wanapendana sana, lakini kubwa zaidi kitu ambacho amezungumza ni kwamba watu wanashindwa kufahamu mimi na Shakib tulikuwa tumegombana muda mrefu sana tokea mwaka jana, na kila mtu alikuwa amefuta posti za mwenzie tokea tumepostiana, lakini sababu ambayo imepelekea kugombana mimi na Shakib ilikuwa ni wivu wa kimapenzi, kwamba ananionea wivu sana, kwamba mapenzi yalipitiliza kwa upande wangu. Lakini hii lumazi ya mimi kushikwa mkono na Diamond Platnumz na kuonekana kwenye video clip tukiwa romantic, hii clip bana ni ya uongo na tunaomba ipuuziwe kwa sababu imekuja tu hivi karibuni, lakini mimi na Shakib tulishakuwa tumecrash mahusiano yetu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii cha kusema kwamba mimi na Shakib tumeachana kisa Diamond Platnumz, wasimsingizie Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa kauli hiyo ambayo amezungumza mwanadada Zari the Boss Lady kwenye interview ambayo amefanya bwana mkubwa Millard Ayo, itoshe kusema tu ya kwamba mwanadada Zari the Boss Lady amekuwa akimkingia kifua bwana mkubwa Diamond Platnumz na kusema kwamba yeye na Diamond Platnumz bana ni watu na amini ni mtu na rafiki yake. Ukiachana hilo, yeye na Diamond Platnumz bana ni mtu na mzazi mwenzie. Kwa hiyo wamekuwa ni watu ambao wakisapotiana mambo mbalimbali, lakini kubwa zaidi linalowafanya wanakuwa karibu ni watoto ambao wamewazaa bana. Kwa hiyo hiki itoshe tu kusema ya kwamba Zari amemkingia kifua bwana mkubwa Diamond Platnumz na anaendelea kudhihirisha kwamba huenda kuna kitu ndani yake baada ya hiki ambacho amezungumza. Haya ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki kutokana na kauli ambayo amezungumza mwenye mwanadada Zari the Boss Lady kumkingia kifua bwana mkubwa Diamond Platnumz na kusema kwamba sababu ambayo imepelekea wawili hao kugombana yeye na kibenteni wake Shakib ni kwamba Shakib amekuwa ni mtu ambaye akimuonea wivu mwanadada Zari the Boss Lady kwa muda mrefu sana. Lakini kubwa zaidi ni kwamba baada ya mwanadada Zari the Boss Lady kuulizwa Anazungumziaje mapenzi ya Diamond Platnumz na Zuchu? Kitu ambacho amezungumza ni kwamba mapenzi yao yamekuwa ni kama ya utoto hivi, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wakishare mambo mengi kwenye mitandao ya kijamii, na hii sio vizuri, kwa sababu ni mambo fulani hivi ambayo inaonekana kama vile kuwazoesha mashabiki zao swala la kiki kila siku. Kwa hiyo wamekuwa ni watu ambao wakiwazoea na itafikia wakati ya kwamba haya ambayo anayafanya watu watakosa kuwafuatilia kwa sababu wamekosa ubunifu. Yaani maneno ambayo aliyazungumza mwanadada Zari the Boss Lady akizungumzia penzi la bwana mkubwa Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu, lakini aligongelea msumari kusema kwamba ni watu ambao wanaopendana sana, lakini wanatakiwa wapunguze utoto kwenye mitandao ya kijamii. Ukija upande wa bwana mkubwa Shakib bwana, ambaye alikuwa mpenzi wa zamani wa mwanadada Zari the Boss Lady, amefanya interview na mwanadada Mange Kimambi na amefunguka mengi mazito ambayo amepelekea au kusababisha yeye kuachana na mwanadada Zari the Boss Lady, lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo limemfanya awe karibu na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Shakib bwana, kwenye moja interview ambayo alikuwa ameifanya kwa mwanadada Mange Kimambi, alizungumza kusema kwamba sababu ambayo imepelekea yeye kumcrush mwanadada Zari the Boss Lady ni kuonekana karibu sana na mzazi mwenzie Diamond Platnumz kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kumekuwa na ukinzani baina ya hawa. Shakibu anazungumza lake, lakini mwanadada Zari the Boss Lady naye pia anakuwa anazungumza lake, kwamba Shakibu anakuwa ni mtu ambaye anamweka wazi moja kwa moja Diamond Platnumz kwamba yupo katika mahusiano na mwanadada Zari the Boss Lady, lakini kwa upande wa Zari the Boss Lady amekuwa ni mtu ambaye analikanusha hili swala na kusema kwamba Diamond Platnumz bana sio mpenzi wake, ila ni best friend wake kwa sasa, lakini kubwa zaidi ni kwamba wana watoto ndio wanalea. Kwa hiyo hiki ambacho anazungumza kwa mitandao ya kijamii bwana mkubwa Shakib kimeonekana kwamba kama vile Mange Kimambi, mwanadada Zari the Boss Lady anakikanusha baada ya yeye Shakib kufanya interview kwa mwanadada Mange Kimambi bana. Mambo yamekuwa mengi sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, kila mtu amekuwa akizungumza venye ambavyo anafahamu juu hiki ambacho kinaendelea, lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo nimekusogezea hapo mpenzi fan wangu wa Bio Media kwamba mwanadada Zari the Boss Lady bana amewasanua walimwengu kile ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba yeye ni kweli ameachana na Shakib, lakini sababu ambayo imepelekea yeye kuachana na Shakib sio Diamond Platnumz bana, hapana. Sababu ambayo imepelekea yeye kuachana na bwana mkubwa Shakib ilikuwa ni wivu wa kimapenzi ambao Shakib amekuwa akimuonesha mwanadada Zari the Boss Lady kila siku. Nadhani kwamba mwanadada Zari the Boss Lady amekuwa sahihi kuachana na bwana mkubwa Shakib kutokana na umri, lakini vile vile kile ambacho amekizungumza mwanadada Shakib, unahisi kwamba mwanaume kuonesha wivu wa kimapenzi kwa mke wake, unahisi kwamba ni jambo ambalo sio sahihi? Drop a comment hapo chini, tutapita nao next video. I hope you enjoy. Mwanzo mpaka tumefikia, fahamu ya kwamba mwisho hii update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zinakwenda trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusubscribe channel yetu, lakini vile vile unaweza ka turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili iwe rahisi bana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.